Na
Secretary General chama cha ODM,
hata huyu nasikia ni secretary general wa chama fulani.
Mheshimiwa Edwin Sifuna, eh? Chama katibu chama cha mafisi.
Huyu ni katibu huyu. Atakwambia zima.
Katibu mkuu chama cha mafisi.
We pastor wangu anasikiza, we mafisi gani?
Eh?
Ah, mimi siku hizi nafisia tu church.
Wacha mchezo.
Church ni kupoa.
Uh-huh.
Actually, I think the best wives are in church.
Really?
You think
You think?
Church is the best clinic. Wacha nikwambie, I did my research, Melody.
Tell us.
And four, let me check pale kwa choir leaders kwanza pale mbele.
Uh-huh.
3 out of 5 who are in the choir, 3 have been heartbroken.
Uh-huh. Mm-hmm.
Church pale mbele is the best place to go and cry and nobody will ever know you've been heartbroken.
Ndugu zangu, dada zangu na mapasta, naomba muwatunze hao church leaders, manake tumejua sasa ni wapi wanatakiwa. Tumeona kina nani wanakuja makanisani sasa.
But si uongo, 3 of them wenye wanalia ati ni Holy Spirit, si Holy Spirit. Ukisikia pale, ukisikia tu guy Kevo vile alinifanya, unaanza kulia ndani ya hiyo ngoma ya worship. Unalia ndani, nobody will ever know.
Sasa mawindo ndoano unaipeleka makanisani.
Makanisani na matanga. Mimi niliwaja mimi walikutana kwa matanga. Pale Mbotela disco matanga. Hiyo siku za yo yondo, yo mahayo. Pale wakakutana.
sexy on
Bas. So they met there, they disappeared and 9 months I appeared. So the moral of the story is usikazane na club, usikazane na wapi kwa At times your future husband or future wife could be somewhere in a funeral cry. Enda Muthurwa nunua handkerchiefs kama 15. Ingia Lang'ata Cemetery. For no reason changua matanga yote. Bwana yako anaweza kuwa mahali pale analia.
Are you even serious?
But I'm serious. Kwa nani alisema lazima bwana atoke ama bibi atoke kwa church, ama atoke kwa club, ama atoke kwa street? Anaweza kuwa kwa anywhere. Na hii baridi. Some of us have been so single until it has become a career.
being single.
Hey, like what do you do in life? Well, it's been 5 years of baridi na kuchapa huko. Others are being received by their wives, you are being received by a caretaker. Ina happen. Uli caretaker pale na token za stima. Tui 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 tui.
Ndo zinakualika ndani.
Zinakuwa karibu sana nyumbani kufanya karibu. So tafuta. Kwanza hii baridi tafuta. Jikaze.
Balbi kichomeka nikiateka na kushughulikia.
Tui tui tui. Oh, watu wa umo na Komarock na Doni.
Dr. Ofweneke, karibu sana.
Yes dear. Asante sana, nashukuru.
Jamani.
I've realized I've never been in this studio, by the way.
Really?
I've been to your sisters kina Hoto kina sijaingia Radio Citizen. This is the first time ever.
The biggest show in Africa.
Of course. That one I agree. That one I agree.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Thank you very much.
Tunakujua kama Dr. Okaje.
Sasa shida yako ni nini? Sasa kuna vitu lazima usemeonea hivyo. Au umesema na madharau miti shamba.
Kwani
Uweze tu weka sameshimo ni miti shamba. Sasa mtu kwa na heshima, unajua mimi ni mzee, umeona nywele yangu ya white kwa ndevu wewe. Mimi ni mzee ati miti shamba.
No, I just want to know huu daktari mitishamba inalipa, udaktari wa mitishamba unalipa?
So heshima gani tungeweka hapo?
Wewe uliza kama unataka dawa.
Oh, lazima kama inalipa.
Hiyo ndio swali. Wacha mambo ya tio miti shamba inalipa. Inalipa ilipi, hiyo si shughuli yako. Kama pesa yangu haijaifanya reverse iko sawa. Vile mmesema. Wewe sema kama unataka dawa, Melody, we will organize the medication at the right appointed time at the clinic.
Mna hadi clinic?
Yes, which is at nobody's disclosure. Hii clinic ni mimi na Mtibu. Kuna Mtibu na Mtibibu. Atuambie hapa ati miti shamba cha tuna biashara yangu.
Oh, okay.
Bali inafanya poa. Wasichana huko nje wanateseka, so miti shamba inafanya vizuri sana.
Dr.
Wanaume hawateseki.
Ofweneke.
Wanaume
Mimi sitibingi wanaume. Men can sort themselves out. Hii ni mambo I was sent my ministries for the women. Praise the Lord.
It's a ministry again.
Una combine.
Dr. Ofweneke, comedy ulianza mwaka gani?
Yes sir.
Manake wajua watu wamekuona around. Wengine wanakuona kijana mdogo. Eh?
And I'm even shocked. That question is coming from the most weirdest of people at comedy ilianza lini. And you have been there. It's been miaka 13 sasa. 13 years of amazing, amazing grace, amazing favor from God. Sikuwa imagine ndawa ifika penye imefika leo. I think every single day I wake up najichuna, ati wewe ni Dr. Ofweneke. You walk around this, I think bado haijani hit, hata times ukitembea kwa streets.
Mhm.
Haijanigonga bado mimi ni Ofweneke.
Mm.
Because I never expected that I would get to this level of life. But 13 years ago, nilikuwa nimekaa mahali nje kwa gate, nimechoka, I had done demos, I taken to all radio stations in Kenya.
Mm.
Hata hapa nilikuja nikafukuzwa, nikaenda pale Mombasa Road nikafukuzwa, nikaenda hapa Westlands kwa studio zingine nikafukuzwa.
So the studio that I ended up at was my last option ever. So nilipata hapo nje na a guy called Titi Nagwala. Nilikuwa nimechoka, nimechakaa, jasho imenichapa, niko tu. So for me it was either do or die. Either I do that or I just go and concentrate on university. So when I went there, I remember that time Esther Arunga ndo ilikuwa story, your time. Sasa alikuwa Quincy, mambo ya Finger of God. Nikamwambia haya, tuende on air. So on air nilikuwa naenda kuongea kama Mluya ama Mkikuyu. Bali akaniambia hapana, Churchill ni mwalimu, Jalas ni msee Jalas, Mwala ni inspector, wewe utakuwa nini? Something that has never been said before. Nikamwambia well, ile church mu enda mu ambia naweza ongea kama Nigeria. Nikamwambia haya, haya, so you're ready? Haya, 3 2 1 pap. And that's how Dr. Ofweneke was born on air. Then 3 weeks later on, the Titi left for the other radio station. Then Ateya now joined us. And I thank God for, I've never, sijai mwambia, mnajua si joke a lot, but I've never told him to his face that how much I'm grateful for the role that he played in just carving Dr. Ofweneke to what he is as a brand today. He was really hard on me though, but I mean, sasa unaangalia nikakutana na high school principal wako, nakwambia wewe unajua kama singekuchapa ungekuwa vile ulikuwa vile uko saa hii.
Amen.
So I really want to thank God for him as being one of the biggest pillars in just creating Dr. Ofweneke as a brand to what he is today. Yes.
Wakati unamshukuru mtu siku zote hakikisha unashika simu na unaenda pale kwa M-Pesa. Yeye hata kwambia, lakini mimi nitakufunza maadili pia. Wakati unamshukuru mtu tafadhali tembea kwa simu, pita hiyo street ya M-Pesa, shukuru vizuri.
Melody, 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 Melody. Slow down, eh? Slow down. Already umenichomea na mambo ya mitishamba, nikakuhurumia. Nitakulaani.
Wow.